Moja kati ya desturi tulizonao sisi wa Tanzania ni salamu, na mimi nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikiwa namaanisha kwamba kazi inaendelea. Bwana, leo hii niko katika wilaya hii ya Kaliua. Ni takriban kilomita 130 hivi kutoka katika Tabora mjini mpaka kufika hapa. Kikubwa ambacho kimeweza kunileta hapa na kuja kukutana na kijana Kaombwe, kijana mwenye vipaji mbalimbali vya kuingiza sauti tofauti tofauti. Tutatembelea shule anayosoma, lakini pia tutatembelea familia, tutacheki mazingira ambayo anatoka. Kikubwa na kusifuatiliana nami. Mimi naitwa Ben Benedict, lakini nyuma ya kamera ninaye GMT Godfrey ambaye anasababisha mpaka anazidi kung'aa hapa na kuweza kutufuatilisha katika matukio mbalimbali ambayo tutakaweza kuyaona kupitia hapa hapa Uhai Media.
Waheshimiwa viongozi wenzangu, awali ya yote napenda kumshukuru mama kwa hiki cheo alichonipatia cha umakamu wa rais, kwani sikutegemea kabisa kuwa makamu wa rais. Mama, nakushukuru sana. Nipende kuhakikishia ndugu zangu, nafasi hii ya umakamu wa rais nitaitumia ipasavyo.
Ya, bwana mtazamaji wa Uhai TV, kama nilivyokuambia niko hapa katika wilaya hii ya Kaliua. Tumekuja kukutana na kijana hapa, kijana mwenye vipaji vyake kama mlivyoweza kuviona ile clip ambayo tumeweza kucheza naye. Sasa kikubwa ambacho kimetuleta hapa, tutafanya naye historia fupi, utaweza kumfahamu kiundani kuhusiana na jina lake, wazifa wake na kitu gani ambacho kimeweza kumsukuma na kuweza kufanya kipaji hichi ambacho alichokuwa nacho kuigiza sauti za watu mbalimbali. Bwana ujambo?
Jambo, shikamoo.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kaombwe Mgasa Asumani, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu Kaliua Secondary School. Kiufupi maisha yangu nilianza kuishi na mama yangu mzazi, ambapo nilipofikisha miaka 16 nilihamia kwa baba yangu, ambapo naendelea na masomo yangu ya kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kuhusiana na kipaji nilicho nacho cha kuigiza sauti, kipaji hichi kusema kweli nilianza nacho nikiwa darasa la tano. Ambapo nilipomaliza masomo yangu ya kidato cha saba, yani masomo yangu ya shule ya msingi, tulipojiandaa kufanya sherehe, yani roho tu alinisukuma kupitia kipaji changu nikaigiza sauti za walimu mbalimbali pale shuleni, lakini niliona kwamba haina manufaa, walimu wenyewe waliona kwamba haina manufaa. Nilipofika huku nikakutana na klabu inayoitwa chama cha Scout, nikajiunga kwenye chama cha Scout, ambacho chama cha Scout kilinilea katika maadili na kujifunza binadamu tunaishije.
Kwanza ngoja, kabla ya hapo mimi nataka nifahamu ni kitu gani ambacho kikakusukuma mpaka ukaanza kufanya hii acting ya kuiga sauti za watu mbalimbali, au labda uliweza kumuona mtu fulani anafanya kitu hichi na wewe ukaamua kukifanya hicho kitu?
Kiukweli katika maisha yangu sijawahi kumuona mtu akiigiza sauti. Yaani nilipoanza kuigiza shule ya msingi ndo nikaja kusikia baadaye kwamba kuna mtu anaigiza sauti ya nani? Ya Rais Magufuli, Baraka Magufuli yule. Nikasema kama yeye ameweza na mimi nimeanza mwanzo, kwa nini nishindwe kuigiza sauti za viongozi mbalimbali? Nimeanza hiyo kazi ya kuigiza sauti nikiwa darasa la tano.
Darasa la tano shule ya msingi.
Shule ya msingi. Nimeigiza sauti. Nilipofikia darasa la saba ndo nikamwambia kwamba tumefanya sherehe, watu wakachukulia tu kama ni simple, lakini baadaye nikasema ngoja nianze kufuatilia vyombo vya habari mbalimbali ili niweze kupata sauti za watu mbalimbali wanaofahamika katika nchi na wasiofahamika. Nimekariri sauti. Siku nikawa namuomba Mungu kwamba siku moja nipate chance na mimi ya kukutana, maana ninapoigiza sauti ya mtu inakuwa ni uhalisia wa kitu, lakini siku napata chance, kwa mfano nakutana live, kwa mfano na kiongozi, kwa mfano makamu wa rais, hivi live nikasikia naongea, ile sauti naweza nikaifanya effectively, yaani naiongea kama vile ni yeye anayeongea. Kwa mfano Samia, chukulia Samia, maongezi yake yalikuwa katika hotuba zake yani nyingi nilizofuatilia, anapenda hotuba yake kusoma kwa karatasi.
Ndugu zangu, awali ya yote napenda kumshukuru Rais Kenyatta kwa kunikaribisha kwa makofi mengi na vigelegele. Tumeweza kupokelewa katika uwanja nchini Kenya, na lengo kuu ili ni kuweza kuunganisha uhusiano wa kibiashara baina ya nchi mbili, kati ya Kenya na nchini Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru kwa namna pekee Uhuru Kenyatta kwa kujitoa Kwa kushiriki katika maombolezo ya kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alifariki tarehe 17 Machi. Nipende kuwashukuru viongozi wa dini, viongozi wa makanisa mbalimbali, viongozi wa utumishi wa umma. Nchini Kenya tumewekeza uchumi wetu na naomba Mungu aiendelee kuibariki nchi yenu.
Unachukua muda gani endapo kuweza kujifunza sauti ya mtu mpaka ukaifahamu, ukaikava vizuri?
Kikweli mpaka sauti ya mtu ikava vizuri kabisa, ionekane kabisa sauti ya kiongozi fulani, inaweza ikawa ni siku 3 au 4 ili sauti Ndio.
Ndio unakamilisha sauti ya mtu.
Ambapo kwa sauti ya Mheshimiwa Samia ilikuwa sio ngumu sana kuikalili. Kikweli tangu nilipoanza kumsikia rais anaongea katika hotuba zake, nikafuatilia yale matendo anayopenda kufanya, jinsi anavyovaa miwani, sewe anavyofanya kazi yake ya uongozi katika nchi. Nilichukua siku 2 kuigiza, yani kuikalili sauti ya Mheshimiwa Rais. Ndio. Kwa upande wa makamu wa rais, kipindi anaapishwa niliweza kuikalili kwa ule ule muda. Filipo Isidori Mpango nilikalili kwa ile siku kwa sababu sauti yake ilikuwa sio ngumu sana.
Napenda kumshukuru mama yangu kwa kuniona ninafaa kuwa msaidizi wake. Nipende kumwahidi kwamba kuanzia sasa nitume kazi, niko tayari, nitashirikiana na wewe bega kwa bega. Na ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshirikiana pamoja kwenye kuomboleza kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jukumu lako. Kwa hiyo tutashirikiana mimi pamoja na wewe, nitume popote, kuanzia sasa niko tayari.
Kiukweli toka nianze kufanya hii maigizo ya kuigiza sauti, nimekuwa napata sapoti kubwa kutoka kwa mama yangu na baba yangu. Siku moja nakumbuka nilifika nyumbani nikakuta vurugu Ndio, vurugu, watu wanavuruga nini, watu wanacheza bao, yani kelele usiku nini.
nyumbani.
Ili nitumie chance ya kuwaondoa watu wakae kimya, mimi niliingia ndani nikasema ninachoenda kufanya kitaweza kukafanya watu waseparate. Niliingia ndani nikatafuta koti la baba na suruali yake, nikaigiza sauti ya baba, nikamwambia wasambae.
Ukaigiza sauti
Na pale, yani pale palipoondoka, nikafunga na mlango kwa ndani, nikazima na taa. Vitu walivyokuwa wanachezea vile wakaingiza ndani, na mimi nikaendelea kujisomea. Kwa sababu sauti ya Faza naye so ngumu sana kuigia.
Kwa hiyo ina maana babako akiwa hayupo pia unaweza ukameneji familia.
Naweza nikameneji kwa sababu gani? The way ninavyozidi kuishi na nilivyoelewa kimisingi ya kimaadili hapa shuleni, nimejifunza kwamba mwanafunzi kama una, yani mtu kama una kipaji, utapopata chance ya kujionyesha katika vyombo vya habari, ni vyema ukajionyesha ili watu watambue kwamba kipaji ulicho nacho kinaweza kukusaidia kutoboa katika maisha.
Mtazamaji wa Uhai Media, mimi naamini kila kilichokuwa kizuri lazima kunakuwa kuna muhusika, na muhusika ambaye tunakuwa tunamzungumzia namba moja ni mama. Tumekutana na mlezi wa kijana Kaombwe, atazungumzia maadili mazima ya kijana huyu, mienendo yake na support gani ambao pia wanampa pindi akiwa hapa shuleni na akiwa anaonesha kipaji chake. Mwalimu, heshima yako.
Asante.
Mimi nataka nifahamu, nadhani kijana Kaombwe mnamfahamu vizuri na vitu vingi sana pia anavifanya na kipaji kikubwa ambacho alichokuwa nacho cha kuiga sauti za watu mbalimbali. Sasa nyinyi kama walimu mnampa support gani?
Asante. Kwa majina kwanza naitwa Madam Gladness Kajiru, ni mwalimu mlezi wa Kaombwe. Kaombwe hatuwezi kusema tumeibua kwa sababu alikuwa nacho tangu mwanzo, lakini tumeendeleza kipaji chake cha kuigiza sauti za watu mbalimbali. Tuna support kazi yake, na ndio maana hata siku tulipokuwa na zoezi la kugawa vyeti hatukumwacha pembeni Kaombwe. Kaombwe tulimuingiza kwenye aweze kuonyesha kipaji chake cha kuigiza sauti za watu mbalimbali. Uzuri ni kwamba sio anaweza sauti ya mtu mmoja, hapana. Ana uwezo wa kuigiza sauti mbalimbali. Hapa shuleni ameigiza sauti za walimu mbalimbali, lakini si tu shuleni, hata viongozi wa serikali Pia anaigiza sauti zao. Kwa hiyo sisi pia tunamsupport kwa kuonyesha, kukiwa na tukio lolote shuleni tunapenda aonyeshe, jamii iweze kutambua.
Kaombwe ni moja ya kijana ambaye anatoka katika mazingira ya kawaida sana. Sasa akiwa shuleni maadili yake yako vipi, hususan katika performance ya darasani? Je, na kipaji alichonacho na performance yake inaendelea vile vile au ameshika kitu kimoja?
Asante. Kwanza kama nilivyosema, yuko kwenye klabu ya maadili. Na ili mtu awe na sifa ya kuwa mwanachama wa klabu ya maadili, darasani pia lazima awe vizuri. Endapo ukifeli, ina maana wewe kuna sehemu unapungua, ndio maana unafanyaje? Unafeli. Kwa hiyo kitaaluma Kaombwe yuko vizuri, anajitahidi. Hatuwezi kusema kwamba ni mbaya, hapana, lakini wala hatuwezi kusema kwamba yuko kwenye ufaulu wa juu sana, ila ni mtu ambaye anatamani kujua. Ni mtu ambaye anatamani kujua, lakini pia ni kiongozi shuleni. Ni mtu ambaye anajituma. Yuko kwenye klabu ya scout pia. Ni mtu ambaye ni tegemezi hapa shuleni. Huwezi ukafananisha na watoto wengine ambao tunaita wenye utovu wa nidhamu. Kwenye upande wa nidhamu yuko vizuri, upande wa taaluma yuko vizuri, lakini hata upande wa uongozi pia yuko vizuri.
Nilivyomuona mara kwanza nilifurahi sana kwa sababu ni mwanafunzi anayewakilisha hii shule hii. Pia ni mwanafunzi mwenye kipaji. Kwa hiyo namsapoti na aweze kuendelea hivyo hivyo.
Maisha ya Kaombwe hapa shuleni yako vipi?
Kaombwe ni mwanafunzi mwenye nidhamu, mwenye upendo kwa wanafunzi wake na kuelekeza pale wanafunzi ambapo wanakosea.
Ni kitu gani ambacho ungependa labda kumshauri hususan kwa kile kipaji ambacho huwa anakifanya?
Napenda kumshauri Kaombwe kwamba aendelee na kipaji chake ambacho ndicho Mungu amechomjalia hapa nchini na kuletwa hapa shuleni na kuweza kusapoti hata sisi wengine wanafunzi. Kwa hiyo aendelee hivyo hivyo.
Jina naitwa Mwalimu Gonile Musa Mwasile, ni kaimu mkuu wa shule ya sekondari Kaliua. Shule yangu au shule yetu ilianza mwaka 1997. Ilianza ikiwa na kidato cha kwanza mpaka cha nne. Baadaye tukawa tumepata wanafunzi wa A level ambao sasa wakaongeza idadi ya wanafunzi. Kwa ufupi, mpaka sasa hivi shule yetu ina wanafunzi 1446. Ndio idadi ya wanafunzi tulionao. Sasa kuhusiana na hili la mtoto ambaye ni Kaombwe Athmani Mgasa, yeye ameonekana ni mtoto ambaye ametokea kwanza kwenye klabu ya Scout. Klabu ya Scout ameenda nayo tangu kidato cha kwanza. Kijana ambaye mara nyingi sana anajituma. Yaani kila sehemu mimi naanza kumtambua alipokuwa kidato cha kwanza ameingia kwenye klabu ya Scout. Kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa nawalea kama mwalimu wao. Alikuwa na kipaji cha kumobilize na kuorganize wenzake, yani kufanya kazi kwa kujituma sana. Na hata kubuni baadhi ya vitu ambavyo tunaviona viko tofauti kidogo. Na kwa sababu kule Scout tunafundisha maadili kwamba Scout ni mwaminifu na ni mwadilifu pia. Kwa hiyo akaona ilipokuja klabu serikali ilivyotaka kuintroduce sasa kwamba tuanze kufundisha watoto maadili kuanzia wakiwa huko shule ya msingi mpaka huko. Sasa na sekondari ikatufikia. Ikabidi tutengeneze hiyo klabu mara moja. Sasa ikaonekana Kaombwe ana kitu tofauti kidogo na wenzake. Anaweza kaigiza sauti za viongozi. Alianza na walimu kwanza. Alianza na wanafunzi wenzake, akaanza na walimu. Baadaye tukakuta anaibuka, ukipita unahisi kama wewe ndio unaongea. Yaani unaongea unahisi kama mwangu umejirudia, kumbe ni mtoto ameigiza. Pale ndo tulianza kutambua mtoto ni wa kipekee. Lakini baadaye kitu ambacho alikuja kutushangaza ni ile hali ya kuigiza sauti za watu viongozi wakubwa wa kitaifa. Ndio tulianza kutambua la huyu mtoto kumbe ana kitu kingine tofauti vizuri. Sasa mimi siku moja nimekaa naye nikamwibia siri, nikamwambia hivi, pamoja na kumaliza taaluma yako kafanya vizuri kidato cha 4, ninatamani ujihusishe na shughuli zingine badala ya kwenda kucheza mtaani, bora ujihusishe na kazi zingine zaidi ya kuigiza, kutengeneza sauti, zinaweza kupatia kipato. Kwa sababu mimi huwa nawaambia kusoma tu darasani kupata division 1 na 2 sio kwamba ndio umetengeneza maisha yako vizuri. Hapana. Kuna kazi zingine za ziada zinaweza kutengeneza nini? Kipato.
Kwa hata hapa shuleni kuna vijana wengine ambao ukiwaangalia kuna mmoja kitaaluma yuko vizuri, kuna mwingine mchezo ya nje yuko vizuri, kuna mwingine na kadhalika. Na wanafunzi wa design sampuli tofauti tofauti tofauti. Na ambao walikuwa hawajui Kaliua Sekondari. Kaliua Sekondari hata kitaaluma iko vizuri sana. Katika kundi la watu 10, mko mmekaa 10, mtu mmoja anaweza katambua upekee wa mtu husika. Na ndio maana unaona nilivyotambua watoto wapo wa design hii. Na mimi sasa nimeshafanikisha, nimefikia kwenye lengo la kielimu la kwamba mimi tayari ni mtumishi wa umma. Mimi kazi yangu ni kuibua na kumsaidia mtu mwingine wa pili. Sasa mimi naweza kiona kitu cha tofauti, mwingine anaweza sione, na mwingine akaona akashindwa ku access. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa shule, mimi mlezi ndo baba wa shule, ni kutazama huyu mtoto ana kipaji hiki, ngoja nimweke kwenye hatua hii. Kwa mfano, nilishatengeneza bonanza la watoto kuonyesha talenti zao. Yaani nakuwa na vipindi vya talent show. Zile fani za ndani wanakaa, walimu wao wanao intervene, wananipa feedback. Kwa mfano kama saizi nilipashapata kijana mmoja ambaye ana uwezo wa kuimba vizuri sana. Kuna kijana mwingine nilishampata ana uwezo wa kuigiza vizuri sana. Kuna kijana ambaye nilimpata ambaye ana uwezo mzuri sana, ndo kama huyu Kaombwe. Lakini pia wengine ambao sasa sijawatambua bado, ninaona wanaanza kuonekana, kuonekana, kuonekana. Kwa hao sasa kama shule lazima tuwe na mpango mkakati sasa.
Mbali na maisha ya shuleni, tuliweza kumtembelea Mzee Athumani Mgasa, baba mzazi wa kijana Kaombwe, na kuzungumza naye kuhusiana na mwitikio wa kipaji cha kijana wake.
Mimi kwa jina naitwa Athumani Juma Mgasa. Nimezaliwa mwaka 1964 tarehe 21 mwezi wa kwanza 1964. Lakini tangu udogo wa Kaombwe alikuwa anapenda sana michezo ya kuigiza. Unaona, hata kabla sijaenda shule alikuwa anapenda kuigiza michezo. Hatimaye nikampeleka shule. Kwa kweli hiyo fani ya maigizo yamemchukua muda mrefu. Hata shule ya msingi aliweza kuwa anatoa vitu kama hivyo mpaka kujaliwa kwenda kidato cha kwanza. Basi yale ya kidato cha kwanza amekuwa anasoma narudi hapa, lakini mimi kama mzazi nasikia tu kwa walimu. Sasa yeye anakuwa anashindwa kuniambia, unaona?
Kaombwe ameanza fani hii akiwa mdogo, shule ya msingi kama ulivyokuwa umeniambia.
Ndio.
Sasa nadhani ulikuwa unaona mambo alikuwa anayafanya nyumbani, kwa sababu aliniambia aliwahi kuigiza hata sauti yako.
Aliwahi kuigiza sauti yangu kama baba yake.
Sasa mi nataka nifahamu wewe kama mzazi unamsukuma vipi labda kumpa sapoti kwa kile ambacho anakifanya?
Kwa kweli nilikuwa sijaanza kumpa support kwa sababu alikuwa hajakaa na mimi kuniambia ukweli. Mtu husema kweli mpenzi wa Mungu. Hata hiyo sauti yangu nilikuwa nasikia tu kwa wenzake kule. Mgasa, Kaombwe anakuigiza huku sauti yako. Unaona?
Tumeongea na mwalimu mkuu kule, ametuambia, ametueleza sisi kama UWAI Media kwamba umekuwa ni mtu unampa sana kipaumbele mwanao kwa kufuatilia maendeleo yake na vitu ambavyo anavifanya kwa kushirikiana na mwalimu mkuu. Sasa nini mipango yako ya baadaye hususan kwa kipaji chake ambacho alichonacho?
Ndio.
Nini malengo yako kwa baadaye?
Malengo yangu kwa baadaye ya huyu kijana wangu ni vizuri, malengo ni kwamba afike mbali juu ya fani yake. Juu ya fani yake Mungu amjalie na aendelee tu mpaka afike mbali juu ya kutafuta riziki yake, au na mimi mwenyewe katika hali ya kuwa bado nipo natembea, anaweza kanisaidia faza.
Tunaamini kwamba wengi labda akiwa unaigiza viongozi mbalimbali, umeona labda Kaombwe anamuigiza Mheshimiwa Rais, hivyo hukupata woga kwamba anamuigiza sauti ya mtu mkubwa kama hivyo?
Ndio. Ndio. Hilo lilinishtua kidogo, lakini kwa sababu ndani nikikumbuka hata Bwana Baraka Magufuli aliigiza sauti yake, unaona, na alipewa hongera kubwa. Kwa hiyo halikunitisha sana. Kwa sababu hata Baraka Magufuli kama anaongea ni Magufuli mtupu marehemu. Mimi nishukuru sana Faza kwa sababu kila kipaji Mwenyezi Mungu au kila mja wa Mwenyezi Mungu kamwandikia kipaji chake. Unaona Faza, mimi mwenyewe hapa baba yake shughuli yangu kubwa imenipa umaarufu ni upishi. Na pia kwenye masharehe makubwa Pilau nikipika faza, nikikaanga mchuzi utapenda unakula kila saa. Kwa hiyo naye ni fani yake hiyo. Fani faza ni ya kushukuru ukijua na Mungu kuongoza. Hapana. Kwa kweli kama hilo alilolifanya mimi faza mwenyewe ilinishtua, lakini nikaangalia kwamba lakini Bwana Baraka Magufuli mbona alikuwa anasema kama yeye na tunamsikiliza. Kwa hiyo na mwanangu bwana Mungu kamjalia, anauzika sasa faza.
Mimi nikiwa nyumbani sana sana najishughulisha na masomo, kufuatilia taarifa mbalimbali. Pengine huwa natumia muda wangu nikipata muda wa ziada, naingia kwenye shughuli mbalimbali, kwa mfano za kufanya kazi za kuanika mpunga kwa mashine kama tulivyopita. Ile hela ninayopata namsaidia mzee, tunanunua mboga tunakula, ingine naweka kwa sababu ya kuprint kazi yangu ya hotuba mbalimbali ninazoziandaa. Kwa hiyo mimi nanichukulia ni namshukuru Mungu kwa kumpata baba anayejua umuhimu wa kuwasaidia watoto wao kazi nyumbani, ili akitoka shule ana mambo machache ya kufanya. Kwa
Mi nataka kwanza tuachane na turudi katika kipaji chetu, maana ndo kilichotuleta. Mi nataka uigize sauti ya mzee wako. Mzee wako umemsikia vizuri?
Ndio.
Nataka umuigizie sauti yake moja, alafu hiyo umeniambia kiongozi gani mwingine ambaye unaweza kuigiza sauti yake?
Mwandishi wa habari
Niliona uliniambia na Mheshimiwa Kenyatta, inaweza?
Mheshimiwa Kenyatta anaweza, lakini endapo nitakutana naye uso kwa uso au nikasikia hotuba yake nikiwa katika nchi yake, ninaweza kuiperform mpaka watu wa ile nchi akasema kwamba Tanzania kuna vipaji na kipaji hichi kimetoka katika mkoa wa Tabora ya Kaliua.
Sasa mimi nataka tumuigize sauti ya mzee kidogo.
Sauti ya mzee so ngumu sana, lakini naenda kuigiza kama ifuatavyo. Faza, karibuni Faza. Kweli mimi ni mzee naitwa Asmani Juma Mgasa, ni baba mlezi wa Kaombwe Mgasa. Kiukweli Faza, watoto wamekuwa na kipaji kikubwa. Kwa hiyo mimi naomba Faza kipaji Mungu amsaidie aweze kufika mbali. Hivyo ni Mungu tu. Kwa hiyo Faza, najisikia furaha mwanangu kuwa na kipaji kama hichi. Kwa hiyo Faza, tuendelee kuomba dua mtoto wangu aweze kufika mbali na pia aweze kutusaidia. Na mtazamaji wa Uhai TV, nipo katika nyumba ya Kaombwe Mgasa, nyumbani kwao na Kaombwe Mgasa, tupata maelekezo mafupi. Karibuni.
Kijana ametisha sana, ni mtu ambaye anaonekana ana kipaji sana. Yaani ana kipaji. Mimi naamini hata kameramani wangu hapa angeongea naye ange copy sauti yake.
Ni wanyama kuku mbalimbali, kuku unaweza kaigiza.
Kwa tofauti na binadamu pia hata wanyama pia inawezekana.
Kwa mfano kuku, twende tukaigize kama ifuatavyo. Huu ni mnyama kuku. Chura tunaigiza kama ifuatavyo. Tuje kwa mnyama anaitwa paka. Na wengine mbalimbali unaweza kupata sauti zao. Kwa hiyo napenda sana kumuigiza mwandishi wa habari ambaye yule anayeanzaga kuandaa waandishi wa habari pale. Na mtazamaji anaitwa Falizia Midri. Na mtazamaji wa ITV, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na taarifa za habari zikiwemo: maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya yaongezeka na kufikia 2500. Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Morogoro zasababisha janga la kupotea na uharibifu wa nyumba 12. Na mwandishi mwingine wa habari anaitwa John Odhiambo. No, anaitwa Duncan Maiche. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameitembelea nchi ya Kenya na kufanya mazungumzo na Rais humo Uhuru Kenyatta ili kuweza kufanya biashara na mazungumzo yao na kuwekeza uchumi katika nchi ile. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.
Hivi vipi sauti ya Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli, vipi unaiweza?
Yenyewe naiweza. Sasa ile hii hapo sauti yake nilikuwa nafikiria kwamba yani naweza nikarudishwa tu kwenye majonzi, ila sio mbaya kama nikiyapigia hata hapa dakika 2.
Yaani kidogo tu watu, kwa sababu tutaendelea kumkumbuka na kumkumbuka. Hebu kidogo, hebu tupe ladha yeye.
Mambo yake ladha yake inaanza kama ifuatavyo. Lakini pia ndugu zangu, tuendelee kujiendeleza katika miundombinu.
Corona hii imeshapita. Na mimi nafahamu kuna watu wanazusha mambo paka papai na corona. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi, mimi nawahakikishia kwamba corona haitazuru mtu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kumwomba Mungu, kwani kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa corona au mimi mwenyewe nitakufa. Kwa hiyo ndugu zangu mniombee, na naamini siku moja mtanikumbuka. Na mtanikumbuka kwa mazuri, sio kwa mabaya. Kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo
Mimi naamini hata nyumbani wataendelea kukukumbuka. Mwisho kabisa, kabla tunamalizia hapa, nini wito wako labda kwa watazamaji ambao wanakutizama na wanakiona kipaji ambacho unakifanya, ni kitu gani ambacho ungependa kuwaambia?
Kitu ninachopenda kuwashauri ndugu watazamaji, kama unahisi una kipaji chochote kile, yaani cha kudance, cha kufanya, onyesha kitu chako mbele ya hadhira. Kwa mfano mimi hapa nimepata chance toka nianze kufanya maisha yangu mimi ya kuigiza sauti, sijai kupata chance ya kuongea mbele ya viongozi wa majority kubwa. Kwa hiyo nilipoenda kuipresent ile kazi yangu mbele ya wanafunzi, ikanipa motisha kwamba kuwa na kipaji inatokana na wanafunzi, ulivyoishi nao vizuri, umeonyesha kipaji chako. Kwa hiyo mimi nilivyoishi na wanafunzi vizuri, kipaji changu kiliweza kuonekana mbele ya watu. Kwa hiyo nawashauri wenye vipaji mbalimbali, kama una kipaji cha kupika, cha kudance, cha kufanya, wewe unakionyesha mbele ya watu ili waweze kutambua kwamba wewe una kipaji fulani.